Chama kiuchumi na kijamii, vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Mtazamaji, vyama vya ushirika kwa ujumla wake hapa nchini vinatajwa kuwa nguzo muhimu katika kumkomboa mwananchi wa kipato cha chini katika upatikanaji wa soko la uhakika la mazao, lakini pia vyama vya kuweka akiba na mikopo navyo pia kujikusanyia mitaji ili kujiendeleza mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Unapogusia ushirika hapa nchini kwa upana wake, huu ni utekelezaji wa ile dira ya maendeleo ya taifa. Lakini pia ushirika huo huo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama kilichopo madarakani kwa sasa, Chama cha Mapinduzi CCM, ya mwaka 2020 hadi 2025. Licha ya ushirika kufanya vizuri katika kuwawezesha wakulima mbalimbali kupata soko la mazao wanayoyalima yakiwemo mazao ya korosho, kahawa, ufuta, mbaazi, mahindi na mengineyo, bado wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa na mawazo hasi kuhusiana na ushirika huu. Mtazamaji, hebu leo hii nikupeleke hadi nyanda za juu kusini, kwa maana ya mikoa ya Mbeya na Ruvuma, ili ujionee kwa macho yako matunda walioyapata wakulima maeneo haya baada ya kuchukua uamuzi wa kujiunga katika vyama vya ushirika ili kujikwamua kiuchumi kupitia shughuli wanazozifanya za kilimo.
Mimi kwa ushirika nasema kwamba ushirika kwanza ni mkombozi wa wakulima, unasaidia kwa namna moja au nyingine, na ninaomba ushirika bado iweze kumsimamia mkulima katika mazao yake, kwa maana ya kwamba sisi kama tulivyosema tunavyolima mazao yetu, haya mazao yanategemeana. Ukilima korosho, ukilima mpunga unategemeana.
Kwanza na ushukuru ushirika kwa pamoja, na ushirika unatusaidia mambo mengi. Na ushirika tunavyojua, ushirika ni kutusaidia sisi wakulima kama wakulima. Nilichogundua kwenye ushirika, ushirika tunavyouza mazao yetu kupeleka ghalani, yaani tunapata faida kubwa tofauti na kwenye kangomba. Tunapopeleka maghalani, tukiuza zile mbaazi, tukishauza mbaazi tunasubiria malipo, ila tunachoomba kidogo kwenye malipo, malipo yafanyiwa haraka kabla ya kuchelewa, ili wananchi tufaidike vizuri kwa ajili ya malipo ya mnada. Alafu ninachoomba kwa mnada huu wa leo watatu uliofanyika hapa Semeni, inapofikia mnada wa nne, hela isiwe hiyo 800, tusisumbuke na 800 hiyo hiyo. Ukifika mnada wa nne tuongezewe bei iende kama 1000 au 900, kidogo tutafurahi kuliko kurudi tena nyuma.
Kwa muda mrefu kumekuwepo na mitazamo tofauti tofauti kuhusu umuhimu wa uwepo wa vyama vya ushirika, huku wengine wakifikia hatua ya kubeza ushirika na kuweka wazi kuwa si lolote si chochote. Lakini ukweli wa hili unabainishwa hapa na viongozi hawa wanaoviongoza vyama hivi katika mikoa hii ya Mbeya na Ruvuma.
Tunacholiingia kuwepo kwenye ushirika ni huku. Awali ya yote kweli tukawa wakulima, lakini ambao hatuna muungano wowote. Lakini baada ya kupata muungano katika ushirika, moja, tuna nafasi ya kukopesheka, kwa hiyo tunaweza kufanikiwa. Matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Pamoja kuwa tulianza kwa kiwango kikubwa kidogo. Wakati tunaanza tulianza na tani 6, lakini mavuno ya mwaka jana tumepata tani 81. Sawa. Kwa hiyo ni faida. Wakati huo huo tulikotoka kawa tuliweza kulipa shilingi 3,000 elfu ngapi, lakini matokeo ya mwaka jana ni matokeo chanya ambayo yanafurahisha, kwa sababu tumeweza kupata mkulima gawio lake ilikuwa ni 7,574, ambayo kwa AMCOS za Rungwe hakuna AMCOS ambayo itufikia. Kwa hiyo haya tunafurahia kwa ni matokeo mazuri.
Vyama vya ushirika sisi tunaweza tukasema tumefaidi, kwa sababu huko nyuma tulikotoka tulikuwa tunauza kahawa yetu kwenye vile vinanili wale wanaokuja tunawapimia hivyo hivyo, lakini sasa tulivyounganishwa na vyama vya ushirika wametupa faida, tunajua faida yake ni nini, na kweli tukawa tumekusanya kahawa yetu, kweli tumepata bei nzuri. Ndio maana tunaona huku sio kwa kuchomoka, ni kuzuri. Na watu wengi sasa hivi Wanazidi kuunganika kuja kwenye kikundi chetu kwa sababu mambo yote yako wazi kama jinsi alivyosema katibu. Mambo yote yapo wazi, tunaeleza kama tumepata kiasi hiki jamani, kwa inabidi mgao itakuwa hivi, itakuwa hiki na hiki na hiki. Kwa mtu analizika kulingana na kile tulichokinanili. Kwa mimi nashukuru tu kama vyama vya ushirika walivyotunanili, na mpaka sasa hivi ninavyosema kuna watu ambao wanatoka mbali, lakini sheria, kwa sababu sheria zetu hizi za nanili wameturuhusu kana kwamba mtu yote anaweza akalizika akaenda kupimia sehemu yoyote ile ambayo anaweza kana kwamba huku kuna nanili. Ndio maana sisi tumevuna watu wengi sana. Tuna watu tulianza na 56, sasa hivi tuna 200 na ngapi. Na mwaka huu nina uhakika watu wataongezeka zaidi ya pale tulipokuwepo.
Sisi tuko kwenye ushirika wa wakulima wa parachichi Rungwe, na sababu ya kuanzisha ushirika huu ni pale tulipoona kwamba biashara ya parachichi si nzuri na wakulima wanafanya biashara kwa hasara sana. Na wakati huo mnunuzi ilikuwepo kampuni moja ya Raki, ambapo mpaka tunaanzisha sisi ushirika huu wa Uwamaru bei yake ilikuwa shilingi 500 kwa kilo moja. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuwa chanzo cha kuona kwamba sisi tunahitaji kuanzisha ushirika ili tuweze kuwainua wakulima pamoja na sisi kama sehemu ya wakulima wa mparachichi. Tulivyoamua kujiunga, tulijiunga hiyo ilikuwa ni mwaka 2016 ndipo tulipoanza kujikusanya. Na ilipofika mwaka 2018 usajili ulianza rasmi, ndipo tuliposajiliwa. Lakini kwa mwaka 2016 bei yake ilikuwa shilingi 500, na baada ya kuanzisha vuguvugu hilo la kukua pamoja mwaka 2017 tukauza shilingi 1000 kwa kilo moja.
Katika ushirika, suala la uwazi kwa wanachama ndicho kipaumbele cha kwanza ili kuondoa malalamiko kati ya wakulima na wanunuzi wa mazao yao, na hili linadhihirishwa hapa kupitia minada hii ya mazao.
Jamani, karibuni katika mnada wetu wa tatu kwa wilaya ya Tunduru, mnada wetu wa Mbazi. Mnada wetu wa tatu wa Mbazi kwa wilaya ya Tunduru. Naomba nitoe taarifa kidogo fupi ya minada miwili ambayo tumetoka kuifanya kwa wilaya ya Tunduru. Mnada wa kwanza ulikuwa na jumla ya kilo 1,592,303, ambazo mbazi hizo ziliuzwa kwa bei ya wastani wa 886.51, ambazo zilikuwa na thamani jumla ya bilioni 1 na milioni 384. Lakini kwa mnada wa pili ziliuzwa jumla ya mbazi kilo 551,429, ambazo mbazi hizo ziliuzwa kwa bei ya wastani ya 798 na senti 50, ambazo kwa ujumla wake zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 430 na laki tisa mia tisa arobaini na moja elfu. Kwamba wanunuzi wetu leo wametuletea bei gani? Unaweza mkafungua tu. Tayari. Basi nyanyue hivi. Sasa hatua inayofuata sasa watuhesabie bahasha zetu hizi tujue zipo ngapi. Jamani, bahasha zipo ngapi? Saba. Kwa hiyo kwa haraka haraka ningekuwa mimi ningeona hizi kama kuna wanunuzi wangapi? Saba. Basi hatua inayofuata sasa inatakiwa wazifungue ili sasa tuweze kuona katika mnada wetu huu wa tatu wanunuzi wametuletea bei gani na mahitaji yao kwa ujumla yakoje. Kampuni ya kwanza ambayo niko nayo hapa juu ni kampuni ya Mohamed Enterprises Tanzania Limited. Huyu anataka tani 300 kwa bei ya shilingi 690. Kampuni inayofuata ni Co Impex Company Limited. Co Impex Company Limited. Huyu anataka mzigo wote kwa maana ya zile tani 400,000 kwa bei ya shilingi 785. Co Impex mzigo wote kwa bei ya shilingi 785.
Kampuni inayofuata ni SM Holding Limited. Huyu anataka tani 140 kwa bei ya shilingi 795.
Mnada wa siku ya leo, kilo zote zinazouzwa ghalani ni kilo 432,805, na mwenye bei kubwa ni kampuni ya HS Impex ambaye yeye amefika kwa bei ya shilingi 800 kwa kila kilo moja. Tunauza hatuuzi? Tunauza. Haya, kama tunauza wote tunyoshe mikono juu.
Katika jambo lolote lile jema ama kazi yoyote ile hapa duniani, suala la misigano na changamoto za hapa na pale huwa hazikosekani. Kama wanavyoweka wazi changamoto ya vipimo kwa wakulima hawa wa wilaya Namtumbo hapa mkoani Ruvuma.
Haya majagi kimsingi, naongea kama mkulima, haya majagi yanatudhulumu. Yanatudhulumu. Maana ya kusema yanatudhulumu, mtaani saizi haya majagi wanapima jagi moja hili wananunua shilingi 500, sawa na jagi mbili shilingi 1000. Alafu kwa kipindi hicho jagi moja, jagi mbili sawa na pishi, yani hizi jagi hizi mbili sawa na pishi. Ukizileta hapa unapata kilo 5 za mbazi. Kwa hiyo wanunuzi wa haya majagi wana mafanikio nayo, lakini mimi kama mkulima sina mafanikio nayo, kwa sababu ukipiga hesabu, sisi huku tunahesabu pishi. Pishi ina maana ikiwa moja mara roba moja la pishi 30, mtaani wananunua shilingi 120,000.
Mtazamaji, licha ya changamoto hizo mbalimbali wanazokumbana nazo wakulima hawa wa Namtumbo hapa Ruvuma, bado mkoa huu unatajwa kuwa kinara katika uendeshaji na usimamizi imara wa vyama vya ushirika hapa nchini.
Na mimi kwa upande wa ushirika wa Tunduru specifically nataka kuwapongeza sana. Mwaka huu kitaifa sisi tumetoa AMCOS mbili bora, AMCOS tatu bora kitaifa. Ya kwanza kitaifa imetoka hapa Tunduru na Mitili. Ya pili Sama AMCOS imetoka hapa Tunduru, na AMCOS ya tano kitaifa imetoka hapa. Lakini juzi tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa wadau wa korosho Tanzania ambao uliongozwa na Wizara ya Kilimo, chama kikuu cha ushirika kilichopata nafasi ya kuwa chama kikuu cha ushirika bora nchi nzima ni chama kikuu cha ushirika hiki mnachokiona hapa nyuma cha TAMCU, ambacho kimejenga tija kubwa sana katika kipindi cha hivi karibuni katika usimamizi wa mazao kwa kushirikiana na kusaidiana pamoja na serikali. Lakini pia kitaifa, wilaya yetu ya Tunduru ndiyo imeongoza katika uzalishaji wa korosho ambazo zimekuwa kwenye daraja la kwanza peke yake nchi nzima zimetoka Tunduru. Na juzi tumepata tuzo katika eneo hilo. Lakini pia kwenye kuongeza uzalishaji kitaifa pia hiyo nayo ikaangukia Tunduru. Kwa hiyo unataka kuona kwamba ushirika ukisimamiwa vizuri, viongozi wakafanya vizuri wa ushirika na serikali ikasaidiana nao, tukajenga timu ya pamoja na wakulima wakatuelewa, tutaondoa riski zote zinazohusiana na mazao kwa wakulima, na wakulima wetu wa Tanzania siku moja watakuwa na uhakika wa kutoka katika mazingira magumu ambayo wanayo kuendelea kuimarisha maisha yao.
Hali halisi ya ushirika hasa kwa chama kikuu cha ushirika Tunduru. Sisi kama ushirika kwa maana ya TAMCU tunafanya kazi kubwa hasa kukusanya mazao ya wakulima, kuhudumia vyama vya msingi, lakini pia kusimamia mauzo ya mazao hayo, na hasa yale mazao ambayo tunayatumia katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa maana sisi kama TAMCU tuna mazao takriban matatu ambayo tunayasimamia katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Tuna zao la korosho ambao ni zao kuu, lakini tuna zao la ufuta, lakini pia tuna zao la mbaazi. Zao la korosho almost tunaenda vizuri sana. Sisi kama TAMCU msimu 2021 tumeweza kukusanya korosho kilo milioni 25 laki tatu na elfu 22. Lakini katika korosho ile yote imekuwa daraja la kwanza.
Lakini pia korosho ile imefanya wakulima wa wilaya ya Tunduru waweze kubadilika kiuchumi, kwa sababu zaidi ya bilioni 106 ziliweza kuingia katika wilaya ya Tunduru.
Si wakulima wa mkoa wa Ruvuma pekee waliopiga hatua kubwa ya kimaendeleo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, bali pia wakulima hawa wanaojishughulisha na kilimo cha mazao ya kakao, parachichi na hata uuzaji wa bidhaa ya maziwa katika wilaya za Kyela na Rungwe hapa mkoani Mbeya.
Sisi kama wakulima, ushirika, yani ukitamka neno ushirika tayari umenigusa, ni mimi mkulima nimeshiriki kwenye huu mfumo. Kwa hiyo ushirika umetusaidia. Jambo la kwanza, uhakika wa vipimo. Yaani vipimo, zile mizani ambazo zinatumika kwenye vyama vya msingi tunakuta ni mizani ambazo zimekaguliwa, kwa hiyo tuna uhakika nazo, ni tofauti na mizani ambazo wanatumia walanguzi, kwa sababu wanakuwa wanazunguka, hata wakutwe wapi, namna ya kuwakagua inakuwa ngumu. Kwa hiyo uhalali wa vipimo kwenye ushirika umekuwa ni kitu cha msingi cha kutusaidia kama wakulima. Lakini kitu cha pili, minada inavyofanyika, namna ya kuuza, kwamba ukija kwenye upande wa walanguzi huku huna uhuru wa kupanga bei, lakini kwenye ushirika tunapofanya mnada, wakulima tunaitwa, tunakwenda kushiriki mnada. Kwa hiyo kampuni zinazokuja mnadani zinatoa bei zao, wakulima tunaamua kama tuuze kokoa zetu kwa bei hii ama tusiuze, bei hii hairidhishi. Kwa maamuzi tunayatoa sisi wakulima kwa pamoja kwa kushirikiana. Kwa hiyo hili naliona ni jambo kubwa sana kwenye ushirika la mkulima kushiriki kwenye kufanya maamuzi ya kuuza kokoa yangu. Lakini jambo la pili kwamba fedha yani hizi fedha za kulipwa kwenye ushirika zinanifanya niziwekee malengo maalum kwa sababu ninazipata kwa utaratibu. Nalipwa malipo yangu baada ya kuuza kakao kwa kupitia benki, kitu ambacho usalama wa fedha unakuwa ni mkubwa. Yani kibaka akifika ndani kwangu baada ya kusikia fedha zimelipwa hawezi kuzikuta, ni hadi niende benki nikatoe nikafanye manunuzi. Kwa hiyo fedha zinakuwa mahala salama. Lakini kupitia ushirika, na imani kuna sehemu wameukosa ushirika, kuna vitu wamevikosa vya msingi. Kwenye ushirika kuna kitu kinaitwa ushirika afya. Kwa watumishi wa serikali wanapewa bima za afya. Sisi wakulima tumepewa ushirika afya. Tunachangia shilingi 76,800, bima ambayo ni kubwa. Nikienda hospitali ya rufaa natibiwa, hospitali binafsi ambazo zimesajiliwa pia natibiwa. Kwa wakulima sisi wa kakao tunaishi kama wafanyakazi walivyo watumishi wengine. Sasa unaanza kuona kwamba kabla ya ushirika kwenye makampuni binafsi hatukuwahi kupewa bima kama wakulima. Lakini leo kwenye ushirika tumepata bima ambayo inaitwa ushirika afya, ni moja kwa moja inatulenga wakulima kwa shilingi 76,800.
Mimi nautazama ushirika kama ni nguvu muhimu sana ya kuweza kuwakomboa wakulima, na hasa kwa wakulima ambao wamejitambua, wana nia moja, wana lengo moja kupata mafanikio ya kiuchumi. Kwa hiyo ni nguvu muhimu sana kwa wakulima wadogo wadogo. Mimi ningependa kuwahusia sana wakulima wenzangu wa wilaya ya Rungwe, naomba tujiunge kwenye ushirika kwa sababu kwa mmoja mmoja hatuwezi kufikia malengo yetu. Sawa, wengine wanaona ni kwamba wanapokuja madalali wanawapa pesa za papo kwa papo, ambayo wanatake advantage kutokana na matatizo ya wakulima kwamba bana, mimi nitakupa pesa, ushirika wanachelewesha, ambalo sio kweli. Kwa kama alivyoeleza mwenyekiti wangu, tumetoka mbali sana na ushirika, kutoka hata hiyo aliyosema bei ya 500 sio 500, ilikuwa 350. Kwa hiyo tumejaribu kupigana, tulikuwa tunafanya contract farming, lakini tukaona hiyo contract farming haitusaidii, na ndio hapo tukaamua kuanzisha ushirika wetu. Kwa hiyo tumeanzisha ushirika wetu kutokana na experience tuliyoipata sisi wenyewe kama wakulima. Sio kitu ambacho kimetoka juu kwamba anzisheni ushirika, hapana. Tumeona uwepo wa kuwa na nguvu moja, kwa hiyo tukawa pamoja na tukaanza kutafuta masoko, kutafuta wanunuzi kama alivyosema mwenyekiti wangu. Na ndio hapo faida tukaiona, tukapandisha bei kutoka hiyo bei mpaka 1000 mpaka 1100, mia. Of course ilikuwa ni kama 1800 pesa ambayo alikuwa anatakiwa mkulima, lakini hiyo 20 tukawa tunachangia kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Rungwe.
Kadiri chama kinavyokuwa ndivyo kinahitaji uhitaji wa watumishi. Tulianza kuajiri, baadaye walikuja watu wa Watu wa IFA ambao wameweza kutujengea hizi MCC pamoja na hii unaona ni ufadhili wa watu wa IFA ambazo ni tunaita Milk Collection Center. Pia tuna MCP zaidi ya 90, Milk Collection Point. Manake tofauti yake ni vile vituo vidogo vidogo vinavyokusanya maziwa, tunavyo zaidi ya 90. Na mpaka hivi sasa tuna wanachama kama 920 mpaka hivi sasa. Tumeajiri watu tumeajiri kwenye hizi MCC wapo wafanyakazi 10, watendaji wa ofisini wapo wawili. Kwa hiyo tunakusanya maziwa kwenye hizi MCC. Kwa mfano sehemu za huku, kata za huku na vijiji vya huku vinakusanya kwenye MCC hapa. Kuna zingine iko, kuna Nkunga, kuna Kapugi, kuna Irenge, zote hizi ni MCC. Kuna Kalalo, tunazo 5. Kwa hiyo tunakusanya maziwa hapo, baadaye ndio yanasafirishwa kwenda kwa mwekezaji wetu ambaye tunafanya naye, kampuni ya Asas. Tumekuwa tukifanya biashara na kampuni ya Asas na tumeingia nao mkataba. Na tumekuwa tukilipwa kwa awamu mbili kwa mwezi. Tunalipwa katikati ya mwezi tarehe 17 na tarehe 2 hela za maziwa. Amekuwa akitulipa kwa wakati, tunafanya naye vizuri. Ni kwa lita tunauza kama 720, lakini mfugaji analipwa shilingi 700. Hizo shilingi 20 ni hela ambayo inaendesha shughuli hizi unazoona, kuwalipa mishahara wafanyakazi, umeme, mafuta, umeme unapokatika na vitu vingine. Kwa hiyo ndio hela inayoendesha hiyo ya juu.
Wilaya ya Mbinga hapa mkoani Ruvuma ni moja kati ya wilaya ambazo wakulima wake kupitia ushirika wamedhihirisha kwa vitendo ile kauli mbiu ya serikali ya uchumi wa viwanda kupitia zao hili la kahawa. Mara baada ya kuwasikiliza kwa kina wakulima na viongozi mbalimbali wa vyama vya ushirika wakieleza hasara na faida kwa wakulima kuuza mazao yao kupitia ushirika, sasa ni zamu kwa wanunuzi hawa wa mazao.
Kimsingi mfumo wa stakabadhi ghalani haupingiki kwamba ndio ulio bora kwa mkulima, hilo liko sawa, pamoja na changamoto zilizokuwa nyingi, lakini ni ndogo ndogo ambazo maeneo husika kwa maana ya serikali na wakulima wanaweza kukaa mezani na kuona namna gani ziwe fursa kwao kama wakulima, ili labda kilimo husika na zao husika kiweze kuwa endelevu. Lakini sisi kama wanunuzi tunaona mfumo huu ni mzuri kwa sababu mbili tatu. Kwa maana kwanza inatuondolea riski ya upotevu wa fedha, kwa sababu endapo tungekuwa sisi tunakwenda mpaka huko vijijini kwenye primary market, lazima utachuzi watu ambao ni sahihi na wasio sahihi. Kwa hiyo riski ya kifedha inakuwa ni kubwa. Lakini inaturahisishia kitu kingine kwamba mzigo kuukuta pamoja mwingi, hupotezi muda. Hata aliyekuja na mtumbo siku mbili tatu anasubiri huo mnada upite, isingekuwa hivyo angekaa hata miezi kadhaa. Kwa hiyo bado anaokoa fedha nyingi kwa maana ya kujientertain mahala husika penye mnada. Kwa hiyo mnada kimsingi kabisa unasaidia.
Kwa upande wao, vyama vya kuweka akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS bila shaka wanalo jambo la kujifunza kupitia mapinduzi haya yaliyofanywa na chama hiki cha akiba na mikopo hapa jijini Mbeya.
Mpaka sasa chama kina wanachama 405, na kwa hesabu ambazo zimekaguliwa kwa mwaka 2021 chama kina jumla ya mali zenye thamani ya shilingi bilioni 10 na milioni 320. Chama kimefanikiwa pia kwa miaka yote kutoa gawio kwa wanachama na pia kimefanikiwa kulipa kodi kwa miaka yote toka kinaanza. Chama kimefanikiwa kujenga jengo ambalo linatumika kama ofisi na thamani ya jengo hili limetumika shilingi bilioni 1 na milioni 100. Yako mafanikio ambayo chama kinaendelea kufanya. Moja ni kuhakikisha wanachama wake wanaendelea kwa kukopeshwa mikopo kwa riba nafuu, na pia hata pale ambapo aidha wameagiza bidhaa kutoka nje, wakijikuta wamekwama pesa ya kulipa ushuru, chama kinaingilia na kuwalipia ushuru na mwanachama ataendelea kulipa taratibu.
Mpaka atakapofanikiwa kulipa mikopo. Kiujumla tulianza na mkopo wa mdogo wa milioni 5 wakati chama kinaanza, lakini mpaka sasa chama kinaweza kutoa mkopo wa juu wa milioni 600 kwa mtu mmoja. Sisi tunaona ni mafanikio makubwa ambayo tuko nayo mpaka kufikia sasa. Tuko na matarajio ya mbeleni. Cha kwanza ni kutoka kwenye mkopo wa juu wa milioni 600 kwenda kwenye bilioni 1, na hayo tunategemea ndani ya miaka 3 ijayo tuwe tumefikia hapo. Lakini pia tutaangalia fursa ambazo zitapatikana madam serikali nayo itaweka mazingira mazuri ya kuruhusu ushirika kukua.
Maoni na ushauri kwa wakulima, wanunuzi na hata viongozi wa vyama hivi vya ushirika ni jambo lisilopingika ili kuvifanya vyama hivi kusonga mbele zaidi.
Tunaomba serikali nayo iwe inaangalia kwa jicho la pili, kwa sababu mnada ni mzuri sana na kwa bei ni mzuri sana, lakini kwa wakulima sisi wadogo tunaumia kidogo kwa nafsi fulani, kwa sababu sisi tunavyolima mbaazi, tegemeo letu kubwa kupuliza mikorosho kwa mradi wa mbaazi, lakini tunavyoenda kwenye stakabadhi ghalani iwe inapita muda sana mpaka mikorosho yetu inafanya nini, inaungua. Kwa hiyo kama iliwe la stakabadhi ghalani, lakini tunaomba ikimbizwe kidogo kwenye stakabadhi ghalani, ije kwa wakati wa mkulima kuokoa zao lake la mkorosho.
Kwa vile nasema huu mfumo upo sawa sawa, ningiomba serikali huu mfumo uboreshwe. Huu mfumo uboreshwe kwa sababu sasa hiki stakabadhi ghalani kinawasaidia hata wale vibaka vibaka wa kuku au wadokozi wanaivuna vuna mambazi mitaani au nini, wale wote tunao hapa, tumewaajiri kazi ya kubeba mizigo, lakini pia wamama wanafanya shughuli hapa, kwa hivyo wanajipatia mapato. Lakini pia na kama nilivyorudia kusema kwamba chama kinapata hisa cha kuendesha wanachama wao.
Manufaa ni makubwa kwa sababu tunapata mzigo uliokuwa mkavu, lakini katika kupata huo mzigo mkavu kuna changamoto. Zile changamoto tulikuwa naomba wenzetu wa ushirika na KECU wangezifanyia, kwa sababu mpaka kadri tunavyozidi kwenda tunapunguza bei, bei inapungua. Tunapunguza bei ni kwa sababu ya wale walaji wanaona zile changamoto hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo kama zikifanyiwa kazi zile changamoto, ushirika una manufaa. Lakini kama hazitafanyiwa kazi, ushirika unaweza tukakosa kabisa wanunuzi na tukakosa kabisa bei nzuri kwa wakati. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa ushirika, kwa sababu tuna changamoto ya magunia, tuna changamoto ya ubora wa kokoa. Kwa hiyo saizi hata wakulima hawafuatiliwi, hawaangaliwi katika kuandaa ile kokoa. Kwa hiyo kokoa tunayopeleka kuuza sokoni sio ile ambayo tulikuwa tunaipeleka kipindi cha kwanza. Kwa sababu sisi tulikuwa tokea kipindi ambacho tunanunua kama makampuni. Tulivyoingia ushirika tulifurahia ushirika kwa sababu tulikuwa tunapata kitu ambayo kingi na kilikuwa chenye ubora, lakini sasa ubora unashuka. Kwa hiyo tulikuwa ombi letu kwa ushirika waboreshe.
Ama hakika kupitia haya uliyoyasikia na kujionea mwenyewe kwa macho yako, kwa maana ya matunda yaliyopatikana kwa wananchi baada ya kuchukua uamuzi wa kuendesha shughuli zao kupitia vyama mbalimbali vya ushirika, ni dhahir shahiri kuwa bila ya ushirika ni sawa na kazi bure. Ushirika ndiyo maendeleo ya mwananchi.